Vizuri Biblia yako. Alivyomaliza kumuumba Adamu siku ya sita, akumuumba pale pale Eva. Alikaa, akaendelea kuumba vitu vingine, vitu vingine. Baadaye ndo akamuona Adamu ni nini? Mpweke. Kwa hiyo Eva kuumbwa siku ya sita, ambaye aliumbwa siku ya sita ni Adamu. Alipomwona yuko mpweke ndo akasema kwamba ngoja nimtafutie mtu ambaye atatoka katika ubavu wake, ndo akampa usingizi. Baada ya kumpa usingizi pale ndo akatoka Eva. Sasa Eva hatujui kwamba aliumbwa ni siku ya ngapi, hatujui. Kwa sababu mimi hapo sijaona kwa kweli, sijaona. Ila baada ya kumaliza kuumba, alivyomuumba Adamu pale ndo alipumzika. Kwa hiyo jamani, twende kwenye reality. Mungu anamthamini binadamu. Mungu anamthamini Adamu. Adamu amebeba umiliki kwamba ni mwanaume. Mungu anathamini mwanaume, anamthamini, anamthamini mno. Kwa hiyo anapoona vitu vingine vinatokea kwa wanaume, anasikitika sana mno mno mno. Achana ndio na kwetu anasikitika, lakini zaidi sana kwa sababu alimpenda Adamu. Ndio maana alikuwa wa kwanza kumuumba. Akampa jukumu la kutaja majina ya viumbe vyote. Akampa jukumu akamwambia, wewe ndio utakuwa kichwa, wewe ndio utakuwa msemaji, wewe ndio utakuwa, yani alimpenda mno. Kwa hiyo anavyoona vitu vinabadilika kwa Adamu, vitu vinabadilika kwa Adamu, anasikitika mara mia zaidi. Na shetani na mwenyewe alivyo mjanja, anajua sehemu ya kumgusa Mungu. Anajua kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kwamba Adamu awe na Eva.